Leo kwenye chumba cha tatu nina jambo fulani hivi ambalo nimesema tushare pamoja, lakini usisahau kusubscribe Jarida la Simulizi, share link kwa washikaji zako na wapate kusikiliza. Na mtu ambaye anakuwa na wewe kwenye chumba cha tatu uwanja huu wa kimahaba ni Mwenenu bin Nasib. Kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Twitter, Facebook napatikana kwa jina hilo hilo, Mwenenu bin Nasib. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Nilikuta wanadada kwa kwenye ufukwe mmoja wa Nungwe hapa Zanzibar, na mazungumzo ya wadada wale wanne yalikuwa yakizungumzia kumwattack mwanaume mmoja, na walimpa cheo cha malaya. Sijui unanifahamu, malaya sana kijana yule, na mwingine akitumia lugha ya mtaani kicheche sana. Basi wakati nasikia maneno yale nikawa najiuliza maana halisi la hili neno malaya ni nini? Kitu gani kinamfanya mtu mwingine aitwe malaya, kicheche? Kipi ambacho kinaweza kumfanya mwanaume akaitwa jina hili? Nikaa nimesagika sana, lakini bahati nzuri akatokea mshamba mwenzangu wa hili neno. Akaja, da, mzee huyo mshikaji sijui nani anasagwa kweli kweli. Tukacheka tu kwa pamoja, wala mshichizi hatujuani, lakini alikuwa yuko pembeni naye amekaa. Nikabidi tu nimdakie kumuuliza, hivi hii wewe ukisikia hii neno mtu anaambiwa da, huyu mwamba kicheche kweli, malaya sana, unafahamu nini kwani? Maana yake ni nini hasa? Akasema kikawaida bwana, tabia ya malaya ni mtu ambaye anakuwa na mahusiano zaidi ya moja. Yani kama ni mwanaume na wanawake wawili watatu, kuanzia hapo, hiyo ndio sifa yenyewe ambayo inafika huko. Na kama ni mwanamke vile vile, sijui unanielewa. Sasa nikasema wow, jamaa alinishangaa kidogo. Nikasema basi kwa hiyo mshikaji atakuwa na mahusiano zaidi ya mtu mmoja. Nikasema kwa mwanaume hii sidhani kama ni sifa nzuri kumpa, au anastahiki kuitwa hivyo kwa sababu tu ana mahusiano zaidi ya mmoja. Nikamwambia sijui mahusiano anayozungumza pale ni yapi. Lakini kama tukirudi kwenye uhalisia, kwenye ile mifano ambayo tunafaa kuiga, tutakuta kwamba hata manabii wengi walikuwa na mke zaidi ya mmoja. Mke zaidi ya mmoja. Tuwaiteje? Na hakuna sehemu ambayo Mungu aliwakemea, akawalaani, akaonyesha kwamba hicho sio kitendo kizuri. Unapata pointi yangu? Sizungumzii, huu ni mfano unaotolea. Sizungumzii kwamba mwanamume ambaye hajaoa na wanawake zaidi ya watatu wanne ni sawa, no. Lakini nadhani ana ile hali ya kwamba anatenda dhambi ya zinaa, ndio kitu ambacho kinamkuta. Lakini kama hoja ni kuwa na mahusiano zaidi ya mmoja ndio kuitwa malaya, haingii kwa mwanaume, inaweza ikawa inaingia kwa mwanamke tu. Yes, kwa mwanamke tu. Kwa sababu hebu tumtazame Suleiman, alikuwa na wake wangapi na mathuria wangapi? Mpango wa pembeni. Ibrahim ambaye ndo baba wa mitume, Rasulullah Muhammad, tutizame. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kiasi gani neno hili linaweza likawa halioani moja kwa moja kama ni hila na mwanaume. Linaoana moja kwa moja na mwanamke, kwa sababu hakuna mfano wowote wa mwanamke kati ya wale wanawake wema waliotangulia aliwahi kuolewa na wanaume wawili. Na wherever we like or not, mahusiano mengi ya ndoa huwa yanaanzia huku kwenye mahusiano ya kawaida. Kwa hiyo nadhani huyu alistahiki kupewa sifa ya uzinifu na sio sifa ya neno malaya. Kama maana halisi ya neno malaya ni kuwa na mahusiano zaidi ya moja. Hivyo kama ndivyo, basi linamstahiki zaidi neno hili mwanamke kuliko mwanaume. Na nadhani siku itakapofika wanawake wakamtambua mwanaume au wakakubali ukweli, si kwamba hawamtambui, wakakubali ukweli ya kwamba asili ya maumbile ya mwanamume vile alivyoumbwa si ya kuwa na mwanamke mmoja, wala hawatapata shida, hawataumia, hawatalalamika na kuandika mabango marefu kwenye mitandao ya kijamii wakidai, oh, amecheat on me, amenisaliti, ni si mwaminifu. Hawataingia kwenye hiyo dhambi tena, hiyo dhana hawatakuwa wakizungumza tena. Ukishakubali, hakuna kitu kizuri kama kukubali uhalisia. Ukweli ni kwamba mwanaume alivyoumbwa hawezi kuwa na mwanamke mmoja. Ukijiona wewe uko peke yako unajidanganya. Kwanza ni swala la muda. Inawezekana ni kwa vile ni mpya, mwaka, miaka miwili, mitatu, lakini yupo atakayekuja. Na kama uko muda mrefu na unadanganya uko peke yako, kuna mtu anakusaidia haya majukumu, lakini hukuwahi kujua. Kama mwanaume anakula anashiba vizuri, unless wewe uwe umecover gap yako vizuri, na ni ngumu kucover gap yako kwa sababu kwa mazingira ya kisayansi yanaeleza ya kwamba mwanaume anajua na hamu ya kutenda tendo lile tendo Kwa wiki linamjia mara 15, wakati mwanamke kwa wiki hamu ile ya kutenda lile tendo kwa hamu kweli kweli inamjia mara 3 tu. Angalia kuna ngapi hapo, nani anakava hizo ngapi ambazo zinakuja kwa huyu? Wewe utakuwa unajilazimisha ili kukava hizi. Sijui umenipata eh? Wewe mwanamke ukitaka kukava hizi kwenda sawa, utakuwa kuna matendo mengine unayafanya kwa kujilazimisha tu kumridhisha huyu, lakini hustarehi. Na mwenzako anastarehe kwa sababu ni kweli anahitajia. Unaona huo upenyo kwa kiasi gani unahitajika kuwa na mtu ambaye anaweza akawa anakusaidia. Sihalalishi watu kufanya uzinifu, kuwa na wanawake zaidi ya mmoja kwenye uzinifu. No, natolea mfano kama mtu kwa wakati mwingine anapolitamka hili neno alifahamu vizuri kwamba halina uhusiano wowote na mwanaume. Na mkija kuchunguza mara nyingi wanawake, mbali ya hulka, maumbile na vile alivyo mwanaume, lakini nyinyi pia mkijitizama mtakuta ni sababu mojawapo ya wanaume wengi sana kuwa na mahusiano zaidi ya mtu mmoja. Yes, ikiwa yuko kwenye ndoa akachepuka, yes. Alafu msipende sana kuita usaliti. Hakuna kitu usaliti. Huenda wewe kuna sehemu umeshindwa kukava majukumu yako, na yeye anakupenda, hawezi kukuacha, akakusaidia, akakutafutia kijimsaidizi kidogo, mtu wa pembeni. Siite tu usaliti. Lakini kimaumbile ya mwanamke, kipata mwanaume ambaye anamtosheleza, kama atapata mwanamume na akawa hakidhi haja ya tendo lake la ndoa, sahau huyo mwanamke kubaki na huyo mwanaume, lazima atakuwa na mipango yake ya pembeni mingi sana. Lakini kama amepata mwanaume ambaye anakidhi haja ya tendo lake la ndoa, mwanamke huyo akichepuka huwa ni tamaa tu. Aidha kuna mahitaji ya kifedha huku hayamtoshelezi, kuna fahari ya dunia anaitaka na huku haipati, hicho tu ndio kitakachomtoa. Lakini automatically maumbile ya mwanamke yanaridhika kuwa na mwanamume mmoja akishakuwa anamtosheleza haja zake. Lakini ajabu, kuna watu wanatoshelezwa haja zao chumbani, mahitaji yao mwanaume anakidhi na anampa mpaka vitu vya ziada, lakini anatoka maskini. Hii hulka huwezi kuikuta kwa mwanaume, hii huwezi kuikuta kwa mwanaume. Ndio maana anasema ni ngumu sana kumpa cheo cha umalaya mwanamume, kwa sababu kuna hulka nyingi mwanaume huwezi kumkuta nazo, lakini kawaida kuzikuta kwa mwanamke. Leo nilitaka tuambizane hivyo. Nipe mtazamo wako kwenye comment hapo chini. Angusha comment unipe mtazamo wako. Niambie pia uwanja gani unadhani tungefaa kuzungumza. Kwenye Instagram, Facebook, Twitter mimi napatikana kwa jina moja tu, Mwenenu Bin Nasib, na TikTok kule. Asante kwa kusubscribe Jarida la Simulizi. Endelea kutufuatilia, endelea kubaki na sisi. Hii ni Chumba cha Tatu, msimu wa pili. Chao.